Sadaka Maulidi. Kweli nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kunijalia mpaka wakati huu umri niliokuwa nao, na matatizo tuliyokuwa nayo ya ardhi hapa yalitatuliwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 6 2015 na Waziri wa Ardhi na Makazi sehemu ya Chasimba, na kulikuwa na mkuu wa kiwanda wa Wazo ambayo matatizo haya yalitatuliwa kwa pamoja na wananchi tukapewa, tukaambiwa sasa mko huru, sehemu ya kuishi mtaishi vizuri. Tukashukuru Mwenyezi Mungu. Na pale pale makubaliano yaliyokuja ni baada ya makubaliano kutiliana saini na mkuu wa kiwanda na nini, tuliambiwa tutalipia tozo asilimia ni ya kulipia premium. Sasa tumekaa mpaka wakati huo akasema na itakapofika mwezi wa 10 mtapata hati zenu kuanzia tarehe hiyo aliyokuja tarehe 13 mwezi wa 6 2015, ikifika mwezi wa 10 mwaka huu wa 2015 na hati zitakuwa tayari. Waziri wa Ardhi na Makazi ndugu Lukuvi. Lakini cha ajabu hakuja. Baada ya kukaa imekuja kutokea 2000 na tarehe 13 mwezi wa 3 2021 ndiye alikuja kwa namna nyingine. Badala ya kuja hapo akawa tena ametoa taarifa ya namna nyingine, asema sasa mnalipia square meter 6,400. Sasa tunajiuliza hii 6,400 sawa ndio ile ya kwanza? Mbona ya kwanza walisema kuna tozo? Hiyo tozo yenyewe hajaja ule wakati husika. Amekuja 2021 baada ya miaka kama 6 imepita. Na sisi tulikuwa tunangojea muda huo mpaka kufika wakati huo hatuelewi. Sasa ndio mama tumekuja kugeuziwa, ikawa kila mmoja haelewi la kufanya. Na kweli kufuatana na hali ya serikali kama serikali, sisi hatuwezi kuibishia inavyosema. Lakini mwanzo yale makubaliano ya mwanzo yangekuja yale yale, tulikuwa ni sawa tumekubaliana nayo, lakini bwana amekuja kinyume. Sasa hapa ni maumivu haya. Unajua unavyokiuka maadili ya kusema kupindua namna nyingine inakuwa ni vigumu. Mpaka hivi mzee kama mimi hivi kweli na bado nashangaa, hata hivi nazidi kunyonyozeka kwa sababu ya hali kama hii. Sisi hatukatai kulipa, lakini tungekubaliana yale ya mwanzo ndiyo tunayokubalia. Hata hivi tunaomba rais wetu aangalie jambo hili, kwa sababu kila anayekuja anageuza. Kwa sababu gani? Wewe unatamka lile la ukweli la kwanza, alafu unakuja kulipindua mwenyewe, inakuweje? Mpaka hapo tunashangaa. Mimi mpaka hapo kweli, mimi mpaka hivi nashindwa hata jinsi ya kufanya. Kulipa tukatai. Kulipa tukatai. Lakini kwa hilo mi bado kwangu linatia na ugumu. Mimi kwanza hapa afya yangu ninavyozungumza hivi naumwa. Kwa hali hiyo mtanisamea, mimi nitaishia hapa, kuna wenzangu wataendeleza jambo hili kwa mbele. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mwajabu Sheni, ni mkazi ya Chasimba Chachui. Ni mkazi wa Chachui. Sasa tunachokiomba ni kitu kimoja. Sisi wakazi wa eneo hili lote hatujakataa kulipa, tuko tayari kulipa, lakini tunataka makubaliano yetu yale ya kipindi cha mara mwanzo, kwa sababu kulikuwa na makubaliano na maandiko yapo, na tulishawahi kukaa na wao watu wa serikalini wamekuja, tukakubaliana kwa kiwango tutakacho kilipa kile cha mara mwanzo. Sasa hivi hatuelewi, tunaona mambo yamebadilika, tumekuja kuambiwa kuwa tulipe square meter shilingi 6,000. Sasa 6,300. Sasa tukaona mbona mambo tena yameenda mbele alafu yanarudi nyuma. Na sisi tulishaongea na serikali, walikuja wote, tukakaa nao pamoja na mwekezaji, na akatuahidi mambo mengi tu, atatengeneza barabara, tutatengenezewa hospitali, tutatengenezewa mashule humu humu, ili tuweze kulilinda eneo lake, watu wasifanye tena uhalifu wa kuchimba mawe wala nini, ni makazi ya watu. Sasa matekelezo yote yale bado hatujayaona, na matokeo yake sasa hivi imekuja ni mambo hayo ya kulipa, ambapo malipo tusoyaelewa. Kwa hiyo sisi tunataka watufahamishe, tujue. Hatujakataa kulipa, tuko tayari, Na sisi tunachokijua lazima ardhi, ukikaa kwenye ardhi uilipie.
Naitwa Pregodi Nkia, ni mkazi wa Chasimba. Mimi niko hapa siku nyingi, kuanzia wazazi wangu walikuwepo na mimi nimo. Hili jambo la Chasimba ni kweli lilianza siku nyingi, ilikuwa na mgogoro, mgogoro ukaisha, kesi ilikuwa mahakamani ikaisha. Kumbuka serikali haiwezi kuingilia kesi ikiwa mahakamani. Kesi ilipoendeshwa ikafika mwisho, serikali ikachukua kama serikali. Wakati huo rais alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya. Akatuma, akaliingilia hili jambo. Akatuma, wakati huo waziri alikuwa yule Mama Tibaijuka, akaagizwa aje na timu yake kuja kuangalia, je, huu mgogoro hawa wakazi wapo kwenye eneo la wazo? Walipokuja kufanya survey wakagundua tupo kwenye eneo la wazo. Hapo ndipo ilipofikia sisi wakazi wa eneo hili, kila mtu na kipande chake hapewe hati namba 69 iliyo ile fomu ile kutoka Wizara ya Ardhi inayoonyesha kwamba yule kamishna wa Wizara ya Ardhi anajikomiti kwamba amekubali wewe uliyepewa ile fomu, wamekubali, serikali imekubali kwamba sehemu unayomiliki ni ya kwako kihalali. Kila mtu alipewa ile fomu huku, na baada ya zile fomu kupewa kuanzia kule mwanzo estate kule Boko mpaka kule Tegeta maeneo ya Makaburi, kila aliyekuwa na kipande chake alipewa, na alikuwa anasimama anapigwa picha kudhibitisha kwamba mwenye hii fomu ndo mmiliki halali wa hichi kipande. Hiyo ni serikali ilileta kupitia Wizara ya Ardhi. Baada hapo wakaja mbele wakasema sasa maadamu hawa watu wameshaonekana hawa ardhi ni ya kwao. Waziri akawa amebadilika sasa, akatolewa yule mama akaja Lukuvi. Lukuvi alivyoingia yeye naye akaja na hili jambo akaliendeleza kutoka pale ilipoishia kupeana fomu kuja kulikamilisha sasa lirasimishwe. Wakati huo rais ameshabatilisha matumizi kutoka ya kiwanda kuwa matumizi ya makazi, na akamtuma waziri Lukuvi. Wakati huo alikuwa waziri wa ardhi ni Mheshimiwa Lukuvi. Alikuja tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2015. Walikuja uongozi mzima kutoka wizara walikuja, yeye akiwa waziri, na ule mkutano yeye ndo aliitisha kama mwenyekiti akiwa waziri. Katibu wa Wizara ya Ardhi alikuwa ni mzee mmoja alikuwa anaitwa Sambode Kidata. Yeye ndo alikuwa katibu wa ardhi, na ule mkutano yeye ndo alikuwa katibu wa mkutano vile vile. Mwenyekiti wa mkutano ni waziri kama Lukuvi, na katibu ni waziri, katibu wa wizara ndo alisimamia jambo lilikuwa linaendeshwa na serikali kupitia wizara moja kwa moja. Na wakati wanakuja hapa alikuja akajikomiti kwamba mimi sikuja mimi kama mimi waziri au Lukuvi, nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nitangaze kwamba amebatilisha matumizi ya ardhi ya Chasimba kutoka Chatembo, Chasimba na Chachui kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa 6 2015 imebadilishwa kuwa matumizi ya makazi. Yeyote atakayeonekana anafanya shughuli za machimbo ya madini katika eneo hili, sheria za yani taratibu za sheria zichukuliwe. Wakati huo wamekuja ni uongozi mzima, wote walioalikwa wameandikwa kwenye orodha ya makubaliano. Ile orodha iliandikwa na muhtasari wa kile kikao upo. Kilichofanyika ni kwamba uongozi wa kiwanda walishuka wote, kwanzia huyo mmiliki anaitwa mkurugenzi, wote walikuja. Alikuwa anaitwa Alfonso nini sijui, kuna jina wanamtija Rodros sijui nini. Alikuja, na wakati walikuja hapa uongozi wa kiwanda wote na wale wafanyakazi wa serikali pale kiwandani walikuja, mpaka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na uongozi mpaka serikali ya mtaa waliorodheshwa waliotakiwa kuwepo. Ambaye alikuwa na uzuru iliandikwa uzuru, aliyewakilishwa na mtu aliandikwa imewakilishwa. Kwenye yale makubaliano ya kile kikao, ule muhtasari upo na kila kitu kilichoendeshwa pale kipo. Tunachokiomba ni kwamba makubaliano yaheshimiwe. Sasa tunaona mabadiliko ya kile tulichokubaliana kwenye kikao. Lile jambo lilivyoendeshwa tarehe 13 mwezi wa 6 ile 2015, baada ya kutangazwa kwamba mabadiliko yamefanyika, tulikubaliana pale. Baada ule mwakili wa kiwanda kuachia, waziri alisema sisi wananchi sasa tunachotakiwa kulipa, tunatakiwa tulipe tozo ya mbele ambayo kwa Kiingereza wanaita premium ya ile asilimia ya soko, yani bei ya soko ya ardhi kwa siku ile ya ambayo wanasema 6,400, kwamba katika hiyo 6,400 tulipe 1% ya hiyo bei, na ilikubaliana na kwenye maandishi ipo, dokumenti zote zipo.
Kutoka wizara, na waziri Lukuvi ndo amesaini kila kitu, na katibu wake wakati huo akiwa ni huyo nani, Bwana Kidata. Wale uongozi wa kiwanda naye yule mzungu Alfonso Rodriguez alisaini na yeye, na alisimama akaongea. Kwenye wale waliochukua video kwa wakati huo walibahatika, waandishi ninajua mnaweza mkawa nazo, zipo kumbukumbu, zipo. Sisi tunachosema ni kwamba hakuna mwananchi aliyekataa kulipa. Wote wananchi wa Chasimba wote wako radhi kulipa, lakini tunalipa nini? Yale tuliyokubaliana, tozo ya mbele ambayo ni premium ya ile 6,400. Hata huyu waziri leo wa ardhi, wakati huo hapa katikati kuna tafuruku ilitokea, akiwa naibu waziri alisimama bungeni kutoa hoja, kujibu swali lililoulizwa na viti vya Alimamde, sio Alimamde, kuna dada mwingine aliuliza swali, Esther Bulaya, kuuliza kwamba hapa aliuliza Wizara ya Ardhi inakuwaje kuhusu wale watu wa eneo la Basiaya pale kuhusu hati zao na yale waliokubaliana kulipa, wako tayari kulipa, lakini wapelekeni basi utaratibu ili walipe kile ambacho walikubaliana. Yule mama ambaye ndo waziri wa ardhi leo alisimama akasema, wakati anajibu majibu yale kama waziri, na wakati huo akasema Mwalimu Mdee akaomba ajibu ziwekwe details, ziwekwe kumbukumbu kwenye bunge, kwenye answered. Akajibu akasema, na video zipo na nyinyi mtakuwa nazo. Alisimama akasema, huyu mama ambaye ndo waziri wa ardhi leo akajibu kwamba katika kesi ya Chasimba ina mfumo tofauti kabisa na sehemu zingine, kwa sababu lile eneo la Chasimba lilifanyiwa urasimishaji, na kama limefanyiwa urasimishaji, sheria za urasimishaji zipo zinasimama, na ndio wanasimamia wale watu wa pale Chasimba, cha Chui na cha Tembo, kwamba wao watalipa kulingana na sheria za urasimishaji, kwamba watakacholipa ni ile tozo ya mbele, ni bei kidogo sana. Na yeye mwenyewe alikiri kwamba ni hela kidogo sana katika nchi hii, hakuna sehemu nyingine watakayolipa hela kama hiyo. Kwa wao wanachotakiwa kulipa ni tozo ya mbele ya soko ya bei ya ardhi ambayo ndio hiyo premium 1%. Alisimama bungeni akajibu na dunia ikasikia. Leo yeye ndo waziri wa ardhi. Tunaomba kupitia huyo waziri wa ardhi watuletee mrejesho na mfumo mzuri tukalipe hiyo premium. Wananchi wote wako tayari kulipa premium. Je, tunailipaje? Hatujapewa mwongozo. Tunaomba na Mheshimiwa Rais, hawa watu wanaokuja kuleta bla bla huko maneno ya uongo yasiyokuwa kwenye kumbukumbu, wanakuja wanaibuka tu ghafla, unashangaa mnaitwa pale, huyu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Hii ndiyo Chekecha Mkwanja kutoka mtandao super nambari 1 Tanzania, Vodacom. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.